أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, na wahusia pamoja
Na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa an abiha aliwahi kuota ndoto, lakini ndoto yake ilikuwa ya aina ya kipekee. Taqulu radhiyallahu ta'ala anha wa an abiha Abi Bakr, raaitu anna thalathata aqmarin saqatna au saqatat fi hijri, nimeota usingizini kwamba miezi mitatu imedondoka katika chumba changu. Ndoto hii ikamtia shauku na hamu ya kutaka kujua maana yake. Na kwa nini alikuwa na shauku ya kujua nini maana ya miezi kudondoka chumbani mwake? Kwa sababu Bibi Aisha alikuwa anajua kwamba ndoto ni message, ndoto ni salamu, mara nyingine zinatumwa ili kupewa habari zilizopo au zitakazokuja baadaye. Bibi Aisha anajua kwamba Mtume mara nyingine alikuwa akiwauliza masahaba, hal minkum man raa ru'ya laila, yupo mtu ameota usiku kaona ndoto? Mtume mwenyewe katika bidayati ya irhasat katika nubuwa alikuwa akiota ndoto, alafu anaziona zile alizoziona katika usingizi zinakuja uhakika wake wakati wa mchana au asubuhi anapoamka. Na mara nyingi sana mwenyewe mtukufu wa daraja Rasulullah alikuwa akiota ndoto mbalimbali na akiziagua kwa kuzitafsiri. Kwa hiyo ulimwengu wa ndoto sio ulimwengu wa kubeza, bali Mwenyezi Mungu amemjalia mmoja katika manabii na mitume aliyowatuma alikuwa bingwa wa kuzitafsiri ndoto, akiitwa Yusuf ibnu Yaqub alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Mpaka alipokuwa jela watu wakimkusudia. Isome kauli yake Mwenyezi Mungu, Yusufu ayuha siddiq aftina fi sab'i baqaratin simanin yakuluhunna sab'un ijaf wa sab'i sumbulatin wa ukhra yabisat la'alli arji'u ila nnasi la'allahum ya'lamun. Mtu amekuja kwa sababu mfalme kaota ng'ombe saba waliokonda wanakula ng'ombe saba zilizonona na visuki saba vilivyokauka na halumma jara. Ndoto hii ilimshughulisha sana mfalme wa Masri, na akawaita watu, ya ayuha almalau aftuni fi ruyaya in kuntum liruya ta'burun, e wujaha, njoni nitafsirieni ndoto hii, imenishangaza, nataka nijue maana yake nini. Lakini wote hawakujua. Mmoja aliyekuwa jela ambaye alikuwa na experience ya mambo ya tafsiri ya ndoto kuyasikia kutoka kwa Yusuf. Wadakhala ma'ahu sijna fatayan qala ahaduhuma inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu inni arani a'siru khamra. Wa kwanza alisema mimi nimeota nakamua zabibu natengeneza pombe. Mwingine alisema mimi nimeona ndege anakula mkate juu ya kichwa changu. Hizi ni ndoto ambazo waliziota yeye na mwenzake kule jela. Baada ya kuingizwa, akamwambia tafsiri yake, wewe utauawa, utanyongwa.
Na huyu atakuwa mkamuaji au mpelekaji pombe kwa mfalme. Sasa wakati kesi zenu zinaendelea, udhkurni inda rabbik, mweleze mfalme wenu kwamba mimi niliwahi kuwaambia ndoto hizi, mambo haya kabla hayajatokea, kutokamana na ndoto mlizoziona. Kwa hiyo utagundua kwamba ndoto sio mambo ya kubeza. Lakini mtume wetu Muhammad pia naye alikuwa anaweza kuzitafsiri ndoto, na ilmu ya kutafsiri ndoto ni ilmu ambayo Mungu anakupa, sio ya kusomwa. Ni ilmu ambayo Allah anamjalia mja wake kupata namna ya kuziagua na kuzifafanua ndoto za waja. Kabla ya vita vya Uhud, mtume aliota ndoto. Ameota kwamba mikono yake ameiingiza katika dir'a iliyokuwa ngumu madhubuti. Wakamuuliza sahaba, nini maana yake? Akasema maana yake ni mji wa Madina hautoguswa kwa kitu chochote kibaya. Ameota vile vile ng'ombe ameuawa, amechinjwa chinjwa, amekatwa katwa. Akaulizwa maana yake, asema mmoja katika watu wangu wa karibu nyumbani kwangu atauawa. Hizi zote inaonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazipa umuhimu ndoto. Na wewe ukiota ndoto, jaribu kumtafuta mweledi na msomi wa kuweza kutafsiri akutafsirie. Na ndoto ziko aina tatu. Kuna ndoto za hakika za ukweli zilizokuwa na maana, na kuna ndoto ambazo ni ndoto hata ukiiona basi. Mtume katika maelekezo yake akasema, ukiota usiku kitu kizuri, ndoto nzuri, mwombe Mungu ile ndoto aibadilishe iwe kitu cha kweli. Lakini ukiota kitu kibaya, jambo baya, puliza katika mkono wako kushoto, umwombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, lisitokee, lisiwe jambo hili baya. Kwa hiyo kuna ndoto nzuri, kuna ndoto mbaya, na kuna ndoto nyingine baada ya kushiba sana muhogo na maharagwe, zinakuja zile majinamizi, vitu vya ajabu ajabu ambavyo havina maana yoyote katika tafsiri ya ndoto. Kwa ajili hiyo basi, ukitaka kutafsiriwa ndoto, ima uende kwa mtu mjuzi. Wanasema ulama, yufassiruha habibun au labib, aifasirie ndoto kwanza lazima awe ni kipenzi, kwa sababu unaweza ukaona kitu ambacho watu wanakuhusudu. Kama mtu anajua maana ya ndoto akakuhusudu kwa kitu ulichokiona. Lakini pia ukienda kwa mtu asiyejua, anaweza akakupa stress kwa kutafsiria ndivyo sivyo, ndoto uliyoiota ikawa ni matatizo. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu special, watu wanakwenda kwao baada ya kuona ndoto. Mmoja alikuwa akiitwa Ibn Sirin. Ibn Sirin ni mtu aliyekuwa maarufu akiwa na sifa kama sifa za Nabii Yusuf katika kuagua namna ya ndoto zilivyo. Hata baadhi ya ulama wanasema Imamu Malik Ibn Anas pia aliwahi kuota ndoto. Ndoto yake alimuona Malakul Mauti Israili, na hii Israili ni jina ambalo wamelipokea ulama kabiran an kabiri mpaka ikawa ni maarufu katika umma wa Kiislamu, hata kama hupati aya wala hadithi sahihi ya kwamba hili ni jina lake, lakini ulama, ukiangalia vitabu vingi sana vilivyopita vilivyotungwa, wamelitaja jina hilo. Wataqabalaha au qabalaha au qabilaha almuslimuna ummatan ba'da umma. Huyu malakul mauti akamwonyesha Imam Malik ibn Anas baada ya suali, kam baqiya min umri, nimekuwa na kubakia kwa umri kiasi gani nitaishi, naomba niambie, kwa sababu wewe ndio mwenye kutoa watu roho. Akamwonyesha vidole vinne, akamwonyesha vidole vitano kama vilivyokuwa katika kiganja cha mkono. Akazindukana Imam, hakujua Maana vidole vitano ni miaka mitano au minne, miezi mitano au siku tano au masaa matano au inaweza ikawa dakika tano. Akaenda kwa mwenye kuziagua akamuuliza, nimeota vidole vitano vya malakul mauti kwamba ndio jibu lake. Baada ya kumuuliza mimi ninabakisha kiasi gani cha miaka, akamwambia hiyo aliyokuonyesha sio miaka wala miezi wala siku. Jawabu lake alikuwa anakuambia, jawabu la suala lako umebakisha kiasi gani liko katika mambo matano, min alghaibi la ya'lamuhunna illa Allah, hakuna mwenye kuyajua isipokuwa Allah. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu alghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Mambo matano haya. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua ghaib, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuteremsha mvua, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua waliokuwa katika matumbo ya akina mama. Hajui nafsi itakufa lini wala haijui nafsi itakula nini. Hayo mambo matano hakuna anayejua isipokuwa Allah. Kwa hiyo utakuta sura badihia ya mtu mweledi alim anayejua kuzitafsiri ndoto, mara nyingine kwa kutumia aya na hadithi za Bwana Mtume, mara nyingine kwa kutumia uzoefu wake na ilmu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Na ndio maana alipokuja bwana mmoja akasema, raaitu anni uadhin, nimeota usingizini naadhini. Akamwambia, satahujju baita Allahi alharam hadha alam, wewe utahiji mwaka huu. Akanyanyuka mwingine pale pale akasema, nami pia nimeota naadhini. Akamwambia, anta sariq, wewe ni mwizi. Wote wameota ndoto moja, lakini tafsiri ya ndoto inakuwa tofauti. Kwa hiyo watu wanaweza kaota kila mtu ndoto ile ile, lakini maana ikawa tofauti kutokamana na mtu aliyeota na hali ilivyo kwa mazingira na mambo yalivyo. Kwa hiyo ni ilmu kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia kukupa, umepata ilmu ya hali ya juu. Ikhwata al-iman, nini maana ya miezi mitatu kudondoka katika chumba cha Bibi Aisha? Ndoto ilivyomtia wasiwasi Bibi Aisha na hamu na ghamu ya kutaka kujua, alienda kwa baba yake Abu Bakr as-Siddiq. Bibi Aisha baba yake ni Abu Bakr as-Siddiq. Akamwambia, baba, nimeota usiku ndoto, miezi mitatu imedondoka katika chumba changu. Hakumtafsiria, hakumwambia maana yake. Wanasema ulama, mpaka alipokufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akazikwa katika chumba cha Bibi Aisha. Akaenda akamwambia Abu Bakr, kumwambia Aisha, hadha awwalu aqmarin raaitihi fil manam, Aisha, huu ndo mwezi wa kwanza miongoni mwa miezi mitatu uliyoiona inadondokea katika chumba chako. Huo ndo mwezi wa kwanza. Leo amezikwa Mtume mtukufu wa daraja katika chumba chako, na Mtume ni mwezi. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Ni qamaran munira, ametuonyesha maalima za kheri zote na tumefaidika mno kutokamana na mwangaza na nuru ya Bwana Mtume Muhammad. Kile chumba kile alichozikwa Bwana Mtume ni chumba cha Aisha. Sura Hijri alichukua Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikwa ni chumba cha Ummul Mu'minina Aisha binti Abi Bakr. Ndio maana Bibi Aisha anajua mambo mengi yaliyokuwepo pale msikitini. Na kuna watu wanakwenda umra, wanakwenda kutekeleza ibada ya umra. Mimi miongoni mwa mambo ninayowahusia nayo baada ya kumaliza kufanya ibada ya umra katika Masjid al-Haram, waende wakautembelee Masjidun Nabawi. Kule Mtume alikaa mpaka kufa kwake na akazikwa pale. Nenda kazuru kabri ya Bwana Mtume, kazuru msikiti wa Bwana Mtume, kazuru amakin siyahia Ambacho kulipigwa na vita vya Uhud, Badr, japo ni mbali kutoka Madina, takriban kilomita 100 kutoka Madina mpaka Badr, sehemu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi akatembelea kama Quba na nyinginezo. Usiache kwenda katika sehemu hizi, kwa sababu ukifika utaona moyo wako ulivyopata tumaanina kubwa. Na sehemu kubwa kabisa ambayo usisahau kuitembelea ni sehemu inayoitwa Ar-Rawda Ash-Sharifa, Rawda ambayo ni kijisehemu kidogo ndani ya msikiti wa Mtume, takriban wanasema ni 22 by 15 mita, ni 22 kwa 15 mita. Hiyo sehemu inayoitwa Raudha, yankusu qalilan au yazid, inaweza ikapungua kidogo au ikazidi kidogo. Kwa hiyo ni buka, ni sehemu, lakini ni sehemu kubwa tukufu. Mtume anasema ma baina baiti wa mimbari rawda min riyadil janna, baina ya nyumba yangu na baina ya mimbari yangu hapo ni rawda min riyadil janna. Ndo sehemu hiyo ambayo mahujaji wanapokwenda Madina kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa wanasongamana kuswali katika sehemu hiyo. Kwa hiyo na wewe usiache kwenda. Na pale kuna historia nyingine ambazo wengi hawazijui, nikupe baadhi yake tu. Katika Raudha kuna nguzo pale kama 8 zimezunguka pale. Nguzo tatu ziko zimeambatana na hichi chumba alichokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikwa. Kuna nguzo inaitwa Istiwanatu Sarir, Istiwanatu Lhurras, Istiwanatu Lwufud. Hizi nguzo zote utazikuta katika chumba ukiwa unaelekea kibla upande wako wa kushoto, ambako ndipo kulikokuwa na chumba alichozikwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Hizi nguzo tatu ambazo wanaziita istiwana. Istiwana ni nguzo dairi. Unajua msikiti wa Mtume ulikuwa na viguzo vya mtende. Sasa hivi viguzo hivi vina historia. Baada ya Mtume msikiti wake kuja kufanyiwa marekebisho na tatwir, sehemu zile zile za zile nguzo za mtende kumewekwa nguzo zilizokuwa representative wa zile nguzo zilizokuwa zimeachwa pale na zimepewa majina. Ukiangalia vizuri pale Raudha utakuta kila nguzo juu kule kuna jina lake. Istiwanatul Hurras ni sehemu ambayo bodyguard wa Bwana Mtume walikuwa wakisimama pale kumlinda na kumchunga Bwana Mtume asipate chochote cha makruh. Hii inaitwa Istiwanatul Hurras, na hiyo mara nyingine utaiona inaitwa Istiwanatu Ali ibn Abi Talib. Sababu mmoja katika mabodyguard waliokuwa wakimtunza Mtume alikuwa ni Ali ibn Abi Talib, na wengineo wametajwa katika vitabu vya sira. Iliposhuka ile aya, wallahu yaasimuka minan nas, Mwenyezi Mungu atakulinda kutokamana na watu. Mtume akasema sitaki tena munilinde, Mwenyezi Mungu amechukua yeye jukumu hili, nendeni. Ikawa hawasimami tena wala hakuna bodyguard kwa Bwana Mtume, anakwenda anakotaka, wallahu yaasimuhu minan nas. Ipo pale nguzo inaitwa istiwana. Istiwana maana yake ni nguzo alhurras. Istiwanatu sarir, sarir kwa lugha ya leo ni kitanda, lakini lugha ya sarir hasa ni kiti. Kinawezekana kitanda, kinawezekana ni kiti cha enzi cha mfalme, ni pahala anapokaa, ni sehemu nyeti ambayo inazungumziwa. Sasa pia katika viguzo kuna istiwanatu sarir ambayo ulama wanasema ni pahala pa i'tikaf. Mtume alikuwa akifanya i'tikaf, akikaa pale, na ilikuwa mara nyingine akikaa akitoa kichwa chake ndani, kwa sababu ni karibu na chumbani. Bibi Aisha akimpunapuna nywele zake na kuzitia mafuta. Sehemu hii inaitwa istiwanatu sarir. Ukienda Raudha, angaza juu ya nguzo, utaona hizi sehemu ambazo mimi nazitaja. Istiwana alwufud, nguzo ya wajumbe. Hizi sehemu Mtume alikuwa akikaa akipokea ujumbe. Utasikia Mtume alikuwa anawapokea, na kuna mwaka hasa katika sira unaitwa Hamal Wufud, mwaka wa kupokea Mabalozi na ujumbe mbalimbali. Sehemu ile ndipo Mtume alipowapokea watu waliokuwa wanakuja mabalozi mbalimbali kuja kumwona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kuna nguzo nyingine inaitwa Istiwanatul Mukhallaqa. Hii nguzo iko mbele unaposimama kuelekea qibla katika mimbar ya Bwana Mtume au katika mihrab hasa ya Bwana Mtume Muhammad, pale alipokuwa akiswali Mtume ndipo palipokuwa na nguzo hii. Mukhallaqa maana yake ni manukato, mafuta mazuri yanayonukia. Na wanasema ulama tarikh, siku moja Mtume alipita katika sehemu hii akapata uchafu. Ni nguzo ya mtende. Unajua mtu anaweza akatema mate tu akauona uchafu umeganda, mate ya mtu katema katika nguzo hii. Mtume alichukia sana kuona vile. Huu ni msikiti, vipi watu wanaanza kurusharusha makohozi huku na kule? Sahaba mmoja akamwona Mtume namna uso wake namna ulivyobadilika kwa kuona kitu kichafu katika msikiti wake. Yule sahaba akatafuta kitu akaenda akasafisha pale pahala, alafu akaja na manukato mazuri. Wakati huo ndiyo yalikuwa yana lead, akaja akapulizia pale akasafisha, kukawa kunanukia. Kile kiguzo kile kinaitwa Istiwanatul Mukhallaqa. Lakini pia wanasema ni pahala ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali sehemu ile. Hata sahaba Salamatu ibn al-Akwa ilikuwa akisali sana pale. Alipoulizwa anasema mimi nilikuwa nikimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam sana pahala hapa akiswali. Lakini pia baadhi ya riwayati zinasema ndipo pahala ambapo Mtume alikuwa akisimama akihutubia juu ya kigogo cha mtende ambacho baada ya Mtume kutengezewa mimbar alikiacha akapanda mimbar. Siku alipopanda mimbar, kile kigogo kililia kikatoa sauti kama mtoto mchanga kwamba leo unaniacha Mtume, mimi nilikuwa na furaha kiasi gani ukisimama juu yangu, kana kwamba kinazungumza hivi. Mtume akashuka kwenye mimbar baada ya kusikia hanini, sauti kutoka kwa mti, kigogo kikavu, akaenda akakibeba kama mtoto. Yani ile sauti msikiti mzima ulisikia kuna sauti, kumbe sauti ya kigogo kilichokuwa kikikanyagwa na Bwana Mtume akipanda juu yake akitoa khutba, akakikamata akakibembeleza kikatulia. Ndio wenye kusema, anasema ikiwa kigogo kilikuwa kinamlilia Mtume, we na mimi tumeshindwa mpaka na kigogo kilichokuwa hakina roho. We kwa nini tusimpende Mtume kiasi hicho tukamtaka Mtume? Basi hii sehemu inaitwa Istiwanatul Mukhallaq, lakini pia inaitwa Istiwanatul Mushaf. Unaweza ukaona maandishi haya pia, Istiwanatul Mushaf ni amakin ambayo kana yahrusu alaiha nabii wa yusalli fiha, akiswali katika sehemu hizi. Lakini pia kuna nguzo nyingine inaitwa Istiwanatu Aisha, Bibi Aisha mke wa Bwana Mtume Muhammad. Hii nguzo inaitwa kwa jina lake. Kwa sababu gani? Kwa sababu alimwambia mtoto wa dada yake Abdullah ibn Zubair, ipo sehemu katika huu msikiti, kwanza ni sehemu Mtume akisali sana pahala hapo pia, lakini pia ni sehemu ambazo ni pahala pa kukubaliwa. Na mimi nakuambia sehemu hiyo kwa sababu watu wengi hawajui, na mimi nikikaa hapa na Mtume naijua sehemu ile pale. Akamuonyesha hiyo nguzo ambayo inaitwa Istiwanatu Aisha kwa sababu ya taratibu alizoonyesha yeye na namna ya maelekezo yake Bibi Aisha katika hiyo nguzo. Hiyo nguzo ipo Ar-Raudha pia. Kwa hiyo hizi ni sehemu Mtume alikuwa akiswali. Ni raha iliyoje wewe Muislamu unapokaa simama pahala ambia hapa alikuwa akiswali Mtume, na wewe ukaswali hapo hapo. Imam Malik alikuwa mji wa Madina, hatembei na viatu wala hatembei na mnyama, hatembei na punda juu wala farasi, kwa sababu anasema mji wa Mtume huu siwezi nikaukanyaga kwa viatu au nikaukanyaga kwa mnyama. Yeye alikuwa hapandi mnyama. Huwa viatu inawezekana si Imam Malik, lakini watu wamepokelewa, wengine walikuwa hawatembei kwa viatu katika mji wa Madina, kwa sababu wanasema huenda mguu wangu ukakanyaga pahala alipokanyaga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nikawa sawa sawa pahala alipokanyaga Mtume na mimi nimekanyaga. Lakini kuna istiwana inaitwa istiwanatu Abi Lubaba au istiwanatu Tauba, inaitwa majina hayo mawili yote. Hii nguzo Abu Lubaba Rifaa ibn al-Mundhir, ambaye ni mmoja katika watu masahaba wa Ansari waliompokea Mtume pale Madina, huyu alijifunga katika nguzo ile baada ya kuona kwamba amemkosea Mtume na amefanya khiana wakati wa vita vya Bani Quraidha. Huyu alikuwa ni kipenzi cha hawa Bani Quraidha, ni halifu. Katika sira ukisoma utaona khulafa ni watu ambao wanawezekana ni Waislamu, lakini huko Aus na Khazraj walikuwa ni marafiki wa baadhi ya makabila ya pale Madina. Bani Quraidha walipokuwa wameshindwa vita na Mtume, ikawa kuna negotiation, wakataka kushuka katika amri ya Mtume na hukumu yake. Walimwambia Mtume, tutumie mtu anaitwa Abu Lubaba tuje tushauriane naye. Akamwambia sawa. Mtume akamwambia Abu Lubaba, nenda, wanakuita. Wale wakaenda wakamuuliza Abu Lubaba, unaonaje, atara an nanzila fi hukmi rasulillah, unaonaje tushuke katika hukumu ya Mtume tumsikilize, fi hukmi Muhammad, Muhammad anachotaka tushuke chini ya amri yake. Abu Lubaba akatoa ishara sana, naam. Alafu akawapa ishara nyingine kwamba mkishuka chini ya hukumu anayotaka Mtume, akaonyesha hivi. Mtu akikwambia hivi maana yake umekwisha. Na hivyo ndivyo alivyowaonyesha, shukeni chini ya amri ya Mtume, njoni amri ya, lakini mjue adhabu, mtauawa nyote, kwa sababu nyinyi mumefanya makosa makubwa, mmekuwa matreta, mahaini. Mtume alipokuja Madina hapa, mmeakiana bunuu, mmekwenda mmemkhini Mtume, na nyinyi ni raia wa nchi hii, mmefanya kosa kubwa sana. Basi Abu Lubaba alipofanya hivyo tu akasema, la la la, la, nimetoa siri za Mtume. Hizi ni siri za kivita. Ukitoa siri za kivita leo tu katika ulimwengu wa leo unaitwa mhaini na unaweza ukahukumiwa hukumu nzito sana. Abu Lubaba anasema nimetoa siri za Mtume na mimi najipa mwenyewe punishment. Kuanzia sasa hivi nifungeni katika nguzo ile pale na msinifungue, labda wakati wa sala na mambo mengine ya dharura sana, alafu mnirudishe pale pale. Akafungwa pale kwa muda siku 7, wengine nasema siku 10, na akafungwa pale. Akasema asinifungue mtu hapa mpaka nisamehewe makosa niliyoyafanya ya khiana ya kumkhini Mtume na Allah. Mtume akasikia habari zake, akasema maadamu amefanya hayo maamuzi hayo, na mimi simfungui mpaka itoke amri kutoka kwa Allah. Baada ya siku hizo akasikana Mtume anafurahi. Ummu Salama akamuuliza, nini kinachokufurahisha? Akasema tiba ala Abi Lubaba, Abu Lubaba amepata msamaha. Zimeshuka aya, na ndizo aya zilizoshuka. Miongoni mwa aya, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum, msimfanyie khiana Allah na mtume wake. Aya hizi mufasiri wengi wanasema zimeshuka kwa Abu Lubaba alipofanya khiana ya kutoa siri ya bwana Mtume. Alipotolewa kwamba amesamehewa, Ummu Salama akamwambia Rasulullah, nende nikampe habari njema hizi. Kusema naam. Akaenda akamwambia, bwana, umeshapata msamaha, na Mtume kafurahi sana. Kisha Ummu Salama akataka kufungua, sema hanifungui hapa mtu yoyote mwingine isipokuwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye alfajiri anakwenda kuswali, akaenda akamfungua. Hichi kiguzo kimeitwa jina lake kinaitwa Istiwanatu Abi Lubaba au Istiwanatu Tauba, kiguzo cha toba. Na kuna istiwana nyingine, Istiwanatu Jibril, ambayo sasa hivi iko mbali kidogo, iko sehemu ya wanasema pale ni pahala alipokuwa akisimama Jibril kuja kuongea na bwana Mtume. Kuna Istiwanatu Tahajjud, pahala alipokuwa akisali tahajjud, na hii sasa hivi ni sehemu ambayo wanaingilia wanawake katika raudha. Ukitaka haya mambo, ingia katika vitabu vya sira, utapata kujua, utapata faida. Uendi tu msikitini, utapata kujua na sira ya bwana Mtume na tarikh namna ilivyokuwa. Alimradi Mwezi wa kwanza ukazikwa, na mwezi wa pili ni Abu Bakr as-Siddiq mwenyewe alipokufa akazikwa pembeni ya Bwana Mtume chini kidogo. Kufikia katika sehemu hii, kaburi ya Abu Bakr as-Siddiq ikaelekezana au ikawa chini kidogo ya Bwana Mtume Muhammad. Bibi Aisha ile sehemu iliyobaki pale akasema, hii ni sehemu yangu, nitakapokufa nitazikwa hapa. Lakini watamurru al-ayamu was-sinuna tilwa as-sinina wayamutu Umar wa qabla mautihi. Sayyidina Umar kabla kufa kwake alipeleka salamu kupitia kwa mwanawe Abdullah ibn Umar, kamwambie Aisha radhiallahu anha, mama wa waumini, Umar anaomba azikwe katika sehemu aliyozikwa Mtume na rafiki yake Abu Bakr, naye azikwe pale. Bibi Aisha akasema, hii sehemu nilikuwa nimeiweka akiba kwa ajili yangu. Watu wanaweka mpaka sehemu za kufa za kuzikiwa, wewe ukifanya hivyo unaona utakufa mapema. Bado mimi kwanza. Bibi Aisha akasema, maadamu aliyeomba ni Umar ibn Khattab, basi hii sehemu nampa yeye. Hapo Umar hajakata roho. Abu Bakr, Umar akaenda akapata habari kutoka kwa mwanawe kwamba amekubali uzikwe pale alipozikwa Mtume na Abu Bakar, na wewe uzikwe. Anasema, mkishakuwa mmeniona nimekufa, mkishanikafini mkanisalia, kabla hamjenda kunizika, nenda tena we Abdullah bin Umar, kamuulize tena mama Aisha, asije akawa amekubali sasa hivi niko hai, na mtu ambaye nafasi mwenyewe kaiweka ni ya kwake, kama atakupa lazima akupe antibi nafsi, moyo uridhike, na mimi sitaki ila nataka aridhike. Kamuulize kwa mara ya pili tena, akazikwe Umar, akikubali tena kanizikeni. Alipokufa kweli, akaenda tena mwanawe kumwambia, akasema nimekubali, azikwe, akazikwa pale. Kwa hiyo tafsiri ya ndoto ya Bibi Aisha ya miezi mitatu kudondokea katika chumba chake ilikuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakr as-Siddiq na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anil jamii. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri katika maisha yetu, atujalie ni wenye kufuata maneno yake na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahu tabaraka wa ta'ala watawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i al-lagwi wa fuduli al-khabari wantahu amma nahakum anhu wa zajaru. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن محيي الليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة، طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي الشاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ارفع مقاتك وغضبك عنا. اللهم اصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي mwinyi. اللهم هيئه بتأييدك، اللهم هيئ له بطانة صالحة وخذ بيده إلى ما فيه الصلاح. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى.
الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا صفوفكم.